Ndani ya waraka huu wa Warumi, Paulo anaeleza habari ya wanadamu waliobadilika tabia zao. Maana yake tunaposema mazoea, mazoea ni tabia inayojengeka ndani ya mwanadamu. Na wako watu wengi ambao wamezoea, kuna vitu umevizoea hutaki kuviacha, lakini leo nataka nimtangaze, yuko mwanaume ambaye anaitwa Yesu. Ukimzoea yeye, tabia ambayo umeizoea utaiacha. Tabia ya kuruka na ungo, tabia ya kuzikiri uchi, tabia ya kuroga utaiacha. Haleluya! Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kabisa. Mungu wetu ali hai. Mpe tena Yesu makofi kabisa kabisa kabisa. Mwangalie jirani yako, mwambie unaniona sawa sawa, au macho yake anasinzia sinzia. Na baridi hii watu wengine wanasinzia. Hebu toka kwenye usingizi, toka kwenye usingizi, toka kwenye usingizi. Haleluya! Mpige Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kabisa. Mungu wetu ali hai. Maandiko matakatifu yanasema ile Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 18, maandiko yanasema maana ghadhabu, hasira ya Mungu imedhihirishwa toka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wote wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Maana yake ya kwamba hasira ya Bwana imedhihirika, hasira ya Bwana imedhihirika. Ndiyo maana leo hii Bwana anakasirika, Mungu anakasirika. Usifikiri kwamba anapenda tabia ulio nayo, usifikiri kwamba anapenda urogaji ulio nayo, usifikiri kwamba anapenda unapoendelea kuvuta sigara. Bwana hapendi, hapendi kabisa. Na wewe tabia hiyo umeijengea mazoea, umeijengea mazoea. Leo hii Bwana yuko tayari kukuondoa kwenye mazoea ulio nayo. Maana yake leo ninatangaza nguvu inakutoa kwenye mazoea, nguvu inakutoa kwenye mazoea, nguvu inakutoa kwenye mazoea. Pale ambapo umezoea, umezoea, umezoea kuruka na ungo, leo hii tabia ya kuzoea kuruka na ungo leo Bwana haipendi. Ghadhabu ya Mungu imedhihirika. Watu wa mataifa walikuwa wanaendelea kutenda uovu, maana yake walizoea. Pengine wanasema, Biblia inasema, Paulo anawaambia, anasema hata wanawake wakabadilisha matumizi yao, wakabadilisha matumizi yao, wakabadilisha matumizi yao. Na ndiyo maana wakati wa kwanza nilipokuwa nahubiri Jumatano, nikasema Dar es Salaam kuna wanawake